Ya muhimu sana tuitwe watoto wa Mungu. Hiyo ndio kitu ambayo ya maana sana katika ulimwengu huu. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya uwepo wako wewe ambao umeacha kazi, umeacha preoccupation yako kuja kusikia the word of God. Mungu akubariki na kuzidishie maradufu na dufu. Tunashukuru pia the leadership of this ministry ambayo tunasongeza hii kazi isonge mbele na kufikia mataifa. Acha Mungu apewe sifa na kubariki katika jina la Yesu Kristo. Bila kuchelewa, tunaingia katika somo letu ambayo tulianza wiki kadhaa iliyopita, ambayo tumesema justification by faith through Jesus Christ. Justification by faith through Jesus Christ. Tunapoongea justification by faith, kinamaanisha there's also justification by works. By the grace of God to lay the foundation katika mambo kadhalika, na tunapata kuona katika hii somo umuhimu yote ya kukuwa justified, umuhimu ama the importance ama maana ya kukuwa justified. Tumeona kwa nini mimi na wewe tulihitaji hiyo katika maisha yetu. So tulisema nitarudi kidogo tu katika meaning hiyo tuliposema wiki kadhaa iliyopita, tukasema justification, the act by which God move a willing person from the state of sin and justice to the state of grace. So, ni maana ni act ama ni tendo ambayo Mungu ametumia, anatumia the willing person. Ni willing person ni nini? Mwenye ako tayari. It's not for everybody. To be justified by God, you must accept first. Lazima ukuwe tayari ya kukubali Christ like your personal savior and kubali kama Christ is God, akubali kifo chake, kuzikwa na ufufuo. Is a willing person. So kuna watu ambao wanaitwa Wakristo, wameamini Kristo, but they are not will, or they didn't give themselves that opportunity ili wapokee that justification by faith through Jesus Christ. Wanataka kuwa justified by themselves. So it's not for everybody justification. So tutakuja kuendelea kujua in that, the kasomo ya leo kwa nini nimeulilia haya, ili mtu apate kujua it's not for everybody. Gisi tuko hapa pia is a choice. So you can receive it ama you can refuse it. Ukitamani itakuwa sehemu ya maisha yako, bali ukikataa pia itakuwa sehemu ya maisha yako. So kama ni wewe mwenyewe ni choice yako ya kukuwa justified through faith in Christ Jesus. So by faith through Jesus, in Christ Jesus. Let us read our main verses in the book of Romans 1, sorry, 5:1. Kitabu cha Warumi 5 mstari wake wa kwanza. I read in the name of the Lord Jesus Christ. Therefore, since we have been justified through faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Therefore, since we have been justified through faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Before we speak about peace, nataka kwanza kuestablish some foundation today. So in the grace of God, next Sunday we spoke about peace, ambayo tumepokea amani ambayo tumepokea sisi kama waamini na ndani ya Yesu Kristo. Kinamaanisha if you don't have Christ, you don't have peace with God.
Unafikiria, ndio maana Yesu akasema, I give you peace. It's not the peace of this world, but the peace in me. The peace of this world, mtu anafikiria nikioleka ninapata amani, nikinunua gari I have peace, nikikuwa na nini. Nilikwambia asubuhi ya leo, usiangalie kwanza kenye hauna, angalie Christ inside you, that is everything.
Amen.
Kwa sababu unaweza kuwa na hiyo gari na umekosa amani.
Yes.
Kila siku gari inakuwa na tatizo, unaipeleka kwa garage. Unaweza kuwa uko na huyo mume, huyu mume akupatia amani. Unaweza kuwa uko na huyo mke, tatizo na tatizo. So unaweza kuwa na kazi mpaka unajiuliza kwa nini naendaka hiyo kazi? I don't have peace. Na nitafuta job, hiyo job hata inipatie amani. So peace ambayo tutaongelea is not about the things of this world. It's more than that. Hallelujah.
Amen.
Today I want about to speak about the law. Sheria. Sheria. So nataka kuongea about sheria because tumesema if there is justification by faith is me, there is also wale ambao wanatafuta justification by works. Hallelujah. So when the justification is not something ambayo mimi na wewe tunapoongea by faith tumeipata because tumefanya kitu. No, kisi nilisema last Sunday, but is a reward ambayo tumepokea through Jesus Christ. Man did have the capacity to justify himself. Mwanadamu kuwa na uwezo ya kujitetea ama ya kuwa na haki ya kusimama mbele za Mungu. Ndio maana tulisoma in the book of Exodus 34 hapo tukasema Mungu Musa akapeana sheria, akasema mtu asisimame mbele za Mungu without offering. So tukaona kama kusimama mbele za Mungu ilibidi kila mtu awe na sadaka yake, na hiyo sadaka ilikuwa kama sacrifice ambao walikuwa wanakuja nayo kwa ajili ya ukombozi ya dhambi. So hiyo verses Mungu akaniambia tusiyatumie kwa sababu ya kusema tusikuje mbele za Mungu bila sadaka, bila offering. It mean ni kama mimi na wewe tunatafuta kwa justify according our offering. Hallelujah.
Amen.
Kumbe tunakuja mbele za Mungu through Jesus Christ. Hallelujah.
Amen.
Why? Because the law was the works of the flesh, and no man can please God by the works of the flesh. Sheria ilikuwa ni tendo ya mwili, na wakati yote walikuwa wanafanya. Biblia inasema hakuna mtu angempendeza Mungu kupitia matendo ya sheria. Acha tuende haraka katika Biblia tusome the Acts of Apostles 13 verse 39. Acts of Apostles 13 verse 39. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. In my some version itaanza verse 38. Acts of Apostles 39, sorry, 13 verse 38 to 39. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Therefore, my friend, I want you to know that through Jesus Christ, the forgiveness of sin is proclaimed to you. Ama is preached to you. So the key to forgiveness of sin is the preaching. It's not a confession, it's a preaching. And that preaching is Jesus Christ.
Amen.
Verse 39. Through him, everyone who believes, through him, everyone who believes is set free from every sin. Is set free from every sin.
And justification you are not able to obtain under the law of Moses, the word of God. The justification ambayo mimi na wewe tungepotea under the law of Moses.
Amen.
Why? Mtu asikuja mbele za Bwana mkono mtupu, na lazima kuja na sadaka. Na ni wakati unapokuja mwanadamu anafikiria nimekuwa justified ama nimekuwa na haki mbele za Mungu. Kumbe Biblia inasema hiyo sheria no man alikuwa able. Inamaanisha wakati hata huu kuna watu ambao bado watakuwa willing kupokea the justification to faith. Ndio maana nilikwambia is not for everybody. Kuna watu ili wapate kusikia wako na security ama wako without guilt mbele ya Mungu, lazima wajifunike kitambaa, lazima wapate kukuja na au namna fulani, lazima wafanye kitu tu ili kusema ninapokuja hivyo nitampendeza Bwana. Kumbe Biblia inasema the law is the work of the sorry, the works of the work of the works. Ni tendo ya mwili, ni tendo ambayo unaifanya tu outside ya. Ndio maana Yesu aliwaambia Wafarisayo, nini ni kaburi kiliyopakwa choka, nje inaonekana vizuri, lakini ndani imeoza. Kumbe Yesu kisa hakukuja kwanza kwa mambo ya nje, alikuja inside to restore the relationship ambayo mwanadamu alipoteza, kumpatia that capacity ya kustand before God through him. Ndio maana the Bible says in the book of Romans 8, there's now no condemnation for those who are in. In inamaanisha in communion, in union, in Christ Jesus. Ndio maana unapokuwa in him, there's no condemnation.
Amen.
The law ingepatia mtu justification before God. So unapoendelea kuishi under the law, acha nikwambie, unapoteza muda because you can never be justified.
Amen.
Romans 3 verse 20. Romans 3 verse 20. I read in the name of the Lord Jesus Christ. Nilikwambia leo tunaongea kuhusu the law kwa sababu nilikwambia tulipoanza by faith, love, leo we must understand what the justification through faith, no under the law. Romans 3 verse 20. I read in the name of the Lord Jesus Christ. Therefore, no one will be declared righteous in God's sight by the works of the law. Rather, through the law, we become conscious of our sin, the word of God. No one. I told you the right justification is the art to become righteous. Kukuwa na haki. So, hakuna mtu angekuwa righteous, angekuwa na haki, angekuwa niseme holy mbele za Mungu. Why? Because the Bible says wakati wote mtu alikuwa anakuja na sadaka kwa temple, ilikuwa to remind enye ambayo alifanya jana, kenye ambayo alifanya juzi. Tunaona unaposimama mbele za Mungu with your own righteousness, you can never please God. Wakati wote ilo unapokuja mbele za Mungu ni kidogo sana njo nitapata forgiveness. The forgiveness is not the for confession. The forgiveness ama msamaha ni preaching,
Amen.
ni mahubiri. Is Christ Jesus.
Amen.
Who believe in him ndio wanapokea. But if you don't believe in him, hautaipokea.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Romans 5 verse 20. Romans 5 verse 20. The law was brought in so that the transgress may increase. But where sin increased, grace Increased all over the law, the word of God. The law was given to do what? To increase sin, to increase the conscience of sin. Wakati wote ambayo sheria ilikuja ili upate kukukumbusha wewe ni mwenye dhambi, tena uliiba kwa sufuria ya mama yako, na kwa sababu uliiba kondoo imekukondea, hauna haki ya kusimama mbele za Mungu without offering. Wewe uchukue sadaka yako ilulete ili Mungu afanye nini? Akusikilize. So wakati wote sheria ilikuwa inakumbusha mtu dhambi zake, nature ambayo yeye ako. No one alikuwa anaweza kusimama mbele za Mungu kwa matendo ya sheria. Galatians 3 verse 24. Galatians 3 verse 24. I read in the name of the Lord Jesus Christ. So the law was our guardian until Christ came, that we may be justified by faith. So the law was our guardian. Ilikuwa kama inatuongoza ili Yesu akuje. Na wakati Yesu amekuja, the Bible says what? We are sorry. So Christ came that we might be justified by faith. Verse 25. Now that this faith has come, we are no longer under guardian. We are no longer under, the law was given so to guide us. Ni kama ilikuwa inatuongoza ili Christ akuje. Na Christ alipokuja akasema nini? I have not come to destroy the law but to fulfill it. Ameitimiza ili tu yeye usikuwe tena katika hizo rituals ya sheria. Do that, do this, do that, fanya hivi. Because the Bible says lazima mtu afanye ili aishi na hiyo. So Yesu Kristo alipokuja akafanya nini? Akaitimiza. So we cannot live again under the law, under the works of the works, kupitia matendo ya mwili, ili tuishi kwa imani. Imani ya nani? Si imani yako, si imani ya mchungaji yako, imani ndani ya Kristo kwa enye ambaye ametimiza kwa ajili yako. Unapoishi by faith tu yeye, hauko tena under the law.
Amen.
Unapoishi kwa imani, unakubali kama Christ amefanya tayari kwa nafasi yangu. Ndio maana Paulo akasema, if I live, it's not me but Christ live in me. Ninapoishi si mimi tena. The life I live now is the life of Christ. How? Christ amechukua uongozi ya maisha yangu. Mimi naishi ndani yake kwa sababu kuna vitu amefanya ambayo mimi sikuwa na uwezo ya kuyatimiza, sikuwa na uwezo ya kuifikia masekerebo, but Christ did. Biblia inasema in the book of Acts, kile ambacho tungepata kwa sheria tumepata wapi? Through Jesus Christ.
Amen.
Haki ambayo tulikuwa natafuta, ili unatafutaka msamaha ambao unatafutaka wa dhambi, hiyo kujitetea unaipata unapomwamini Christ.
Amen.
Unapoamini there is death, burial and resurrection. That is the message. Unakuwa justified. Si sadaka yako. You can bring me that 1,000. David akasema sadaka gani ambayo nitakupatia? Nyumba gani ambayo nitakujengea? Alikuwa mfalme, ako na kila kitu, but nothing is what can please God. Hata umejitawaza, hata umesema ni uoge, nionekane, nivae nguo mweupe, watu wanione tu mimi njoo mimi, nisipake makeup, nifunge kitambaa kuanzia tu mpaka chini, nitembee hivi hivi, nothing can.
Ndio inakujustify.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Thank you, Jesus Christ, for your grace. If anyone wants to be justified, he must accept the gospel of Christ.
Amen.
Not the gospel for prosperity. Not the gospel of the demons, I don't know which gospel. You must accept the gospel of Christ. Death, burial, and resurrection.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And believe of the Christ and believe. Don't put your trust to anything like a flesh, because nobody ambaye ameweka misingi yake ama support yake on the flesh. Kuna wakati ambayo tulikuwa pia hivyo, tulikuwa hivyo, unajihisi nikitubu sana Mungu alishanisamehe, nikilia sana Mungu alishanisamehe, nikitoa sana Mungu alishanisamehe. Na ndio maana kalabosha ya I love guys. Biblia inasema Yesu akaingia hekalu akapata watu wawili. Kuna tajiri akasimama katika hekalu akasema, Mungu angalia, mimi niko mwenye haki, nafungaka kila mwezi, nafanya hivi, natoa sadaka, nafanya hivi, ona mimi mwenye haki. Yesu akasimama. Kuna mwanamke tu mmoja alikuwa na kitu chake kidogo, akaenda akatoa sadaka, lakini Yesu akasema huyu mwanamke ndio ametoa mingi. Kwa sababu gani? Huyu mtu alisimama in the works, kwa matendo ya mwili, kuonesha watu mimi ndio, mimi ndio, mimi ndio, mimi. Na huyu maskini ana, he did not, hahitaji salvation, hahitaji forgiveness, hahitaji to be loved, hahitaji. Tunaona unaona katika makanisa wengi watajiri wako na sehemu yao, wamaskini wako na sehemu yao. Why? Why hiyo discrimination? Because wanajua matajiri wana demon. They don't have spirit. They don't have any caste. Maskini wakimwona laana, laana, roho ya umaskini inamfuata. Ona tu kumbe ni wako wa kila mtu. If you believe Christ, you have set me tuko equal. Tuko equal, there's no discrimination.
Yes.
Wakati Mungu amenifunza hizo vitu, sipendaki kudiscriminate someone.
Yes.
Even hata najua, because the Bible said, God so loved the world. Katika the world is not Christians. Kuna wapagani, kuna lesbian, kuna wachawi, kuna wana, wote God loved them. Kupitia aja wewe anaitwa sijui transition, sijui transition. Alikuwa kijana akakuwa msichana, kisha Mungu akamjalia neema akakuwa katika wiki kijana. Akasema kile imenifanya niutie katika hali yangu. Kuna machache ingine nilikuwa naingia, there was preach me capsule only condemnation, but I felt somewhere they taught me about the love of Christ.
Amen.
Nime understand Christ loved me like I am. Kagero, that love changed me. That love transformed me.
Amen. Amen.
That love made me to become again.
Amen.
Okana.
Amen.
Katibasaya. Where is the church? If you don't have, hauna rafiki, hauna mtu, unaweka mapema, but you go, you cannot afford to give.
Yes.
Nani amekwambia justification is because you are give so much money, because umefast sana, because umefagia kanisa? No, no, no. Mungu, mimi nafagia kanisa, ulikumbukia kama unafagia kanisa. Nani amekwambia Mungu atakukumbuka kwa sababu unafagia kanisa?
Mimi nilifuatilia.
Mungu atakukumbuka because you are humble in the spirit.
Amen.
You don't deserve anything, is by his grace.
Amen.
Akasema pale ambayo dhambi inazidi, neema inazidi zaidi.
Neema is a platform. The grace is great.
Amen.
Fire. Lamandea. The love of God.
Yes.
You will not love everybody. Aliyeweka Bwana akasema kujeni kwangu jinsi mlivyo na mizigo yenu na nitawapumzisha.
Jesus. Amen.
Mtu akikujua stori yako ya kesho ya jana anachukua na iweka kwa mtandao. Pa, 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 pa. No, God so loved the world. Alipenda dunia. Kuna mama akasema nilikuwa nashuhudia, lakini watu wakijua kama mimi niliua jana, nilifanya nini, kesho nitaisikia kwa maduka, nasikia mpaka najiuliza ni nani? Oh, your pastor ndio ametuambia how ikafanya huyu mwanamke hata jinsi alikuwa anataka kujifungua akajifunga. No, let us walk in the love of our Lord Jesus Christ.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
That is love. Let us read the book of John 3 verse 5 to 6. John 3, sorry, John 3 verse 5 to 6. I read in the name of the Lord Jesus Christ. The Bible says, John 3 verse 5 to 6. The Bible says, very truly I tell you, no one can enter the kingdom of God unless they are born of water and the Spirit. Flesh gives birth to flesh, but spirit gives birth to spirit, the word of God. You know, the times I understand this scripture, I understand it. The Holy Spirit make you understand it kwa njia nyingine. Biblia inasema Yesu akasema, if very truly I tell you, if no one can enter the kingdom of God unless they are born of the water and the Spirit. No one can enter the Spirit of God. Flesh gives birth to flesh, and the Spirit gives birth flesh. Yesu alikuwa anataka kumwambia Nicodemus nini? Alikuwa anataka kumwambia mwenye ambaye amezaliwa kiroho ndiye ataingia. Kinamaanisha mwenye ambayo hajaweka msingi, anaweka tumaini yake kwa flesh. The one don't mwenye ambaye didn't trust himself to, because why Yesu alimwambia? Because yes, Jesus Christ was born under the law. And alikuwa anajua kama huyu anajua sheria. Na sheria ya Musa inakwambia don't eat, don't do, don't this, do this, don't eat, fanya hivi. And because of that, Jesus Christ akamuuliza Yesu Kristo, ili mkaone ufalme wa mbinguni, kabisa nifanye nini? Yesu akasema lazima uzaliwe upya. Inamaanisha don't trust your faith, don't stand by the word. Kagabosakaya, kekemashaya, ladebosaya.
Amen.
Believe in me, trust in me, be born again, be in me. Unapozaliwa in the Spirit, don't put your trust in the world. Utaona the kingdom of God. Or the kingdom of God is Christ Jesus.
Amen.
Kabosaya. Kaleba, let us go again in the book of Akaboshaya. Halababa. Thank you, Holy Spirit, for your grace. In the book of Romans 8, verse 3 to 5. Romans 8, verse 3 to 5. The Bible says, Romans 8, verse 3 to 5. For what the law was powerless to do, because it was wicked by the flesh. Unasikia? If anyone wants to see the kingdom of God, must be a born again, born of the Spirit, born of the water, born of the Spirit, born in Christ Jesus, born in the world. So what the Bible says in the book of Romans 8, for what the law was powerless, the works of the flesh, the works of the flesh was Kupatia was it was his son in the likeness of sinful flesh, so by sin offering, and so he condemned sin in the flesh, the word of God.
Amen.
Verse 4, in order the righteousness required to the law might be full met in us who do not live according to the flesh, but according to the Spirit. Those who live according to the flesh have their mind set on the flesh desire, but those who live according with the Spirit have their mind set on what the Spirit desire, the word of God.
Amen.
You must born in the Spirit. The word. You must born unless kama sio you cannot see the kingdom of God. You cannot, Jesus Christ yes, he said, I am to the Father. You cannot see the Father unless you pass by me. It's me, you must walk in me. Ndio maana the Bible say, tell us here, the law was born because of the nature of sin, the nature of man, the weakness of the flesh. The flesh can never give rightness. Hapo wanakuambia, but in this the nature of sin inside you, hata kama
Yes.
to give you the rightness. John 3:16, Biblia inasema, verse 14 to 15. Hivi ni mwana wa hata mfano ya ifanye dhambi kabisa, kuwa dhambi kabeshekeleo. That is the mediator. He leads us to Christ. We lead him to wewe umesimama katikati. President akitaka ku meet people na kupitia wewe, na wewe ukitaka ku meet wewe, watu wakitaka ku meet president wanakupita wewe. So umesimama katikati, and Christ is where in us, in us. Ndio maana the Bible says if anyone is in Christ, communion, union, relationship, there is no condemnation.
Amen.
Why? Because you are the likeness of God in Christ Jesus.
Amen. Amen.
Alabosaya. Nani atakukomea?
Nobody.
Nani atakusimama akomea maisha yako? The time the enemy anakuja, anaweka mkono wake, ambia shetani, umekuja late because I am in Christ.
Amen.
Kubashikaya lane masaya. To test the flesh is, it can never please God. Let us not trust our works, matendo yetu. Ndio tuseme hii matendo yetu imetusimamia. Kuna wakati ambao tulikuwa tumefundisha, ukitaka pesa yako isiibiwe na devil, usikose kutoa fungu la kumi. You don't give because you want to be blessed, but una give because you are fear. Unaogopa kukuliwa na devil.
Najua shetani ataiba pesa yangu, ataiba, acha tu nitoe. Kumbe hujui fear ama hofu ni dhambi. Biblia inasema fear not, but you fear.
Yes.
Thank you, Holy Spirit. But the time you know the truth, unapokuwa umejua kweli kama sadaka yako haikusimamii na chochote. Kuna siku moja nakumbuka tulikuwa na mama moja akaniambia, akasema sisi tunatoka fungu la kumi, lakini mbona huyu alikuwa na duka moja leo, kesho duka yake nyingine nini? Ni fungu la kumi tu ndio inambariki ama ni nini? Fungu la kumi haikubariki,
Yes.
fungu la kumi haikuprotect. Kile inakulinda kwa devour is only Christ.
Yes.
And the Bible tells us tunapatia because we are already blessed.
Yes.
In the book of Ephesians 1:2, the Bible says, ametubariki tayari, we are already prepared in Christ. So tunatoa because we are already blessed. So in that dispensation, hatutoi fungu la kumi kama sheria, but tunatoa cheerfully, tunatoa kwa upendo. Unajua kile kitu ambaye amefanya, amekutetea, amekujustify, amefanya holy, amepatia haki. Nasema let me give hata 8%,
Yes.
hata 50%, hata napeana hata 100%, because I know kile ametendea ni mengi zaidi.
100%. Yes.
Sasa before hatakuwa na haki juu yako because you don't stand by your own, but you stand in Christ Jesus.
Amen.
Nani anakuambia shetani anakuogopa kwa sababu ya kuona fungu la kumi? Mama, kumbe atakumaliza because you fear to be destroyed. Thank you, Holy Spirit. Romans 9 verse 30 to 32. Romans 9 verse 30 to 32. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. What then shall we say? Sorry. What then shall we say? That the Gentiles who did not pursue righteousness have obtained it, a righteousness that is by faith. But the people of Israel who pursued the law as the way of righteousness have not obtained their God. Why not? Because their pursuit is not by faith. But as it, so by, not by faith, but as it is, it were by works. They have stumbled over the stumbling stone, as it written. See, I lay in Zion a stone that caused people to stumble, and a rock that made them fail. And the one who believes in him will never be put in shame. The word of God. The one who only believes in him.
Amen.
The Bible said the Israelites walitafuta the righteousness, justification by the works, kupitia matendo ya sheria. Do that, do that, do that. Usifanye, fanya, usitende, tenda, usifanye. Biblia inasema kwa nini wakuipata? Because ilikuwa matendo ya mwili.
Yes.
Walipasua, walitafuta, lakini wakupata. Wao ndio walikuwa Israeli. Wakati tuna believe Christ, Christ amefanya nini? Tumebelieve that tumebelieve the forgiveness of sin.
Amen.
Tumepokea msamaha wa dhambi, na tulipoupokea nini tufanye? Dhambi zetu tumeondolewa na tumepata haki, si kwa matendo yetu, bali ndani ya Kristo.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Inakupatia haki ya kusimama mbele ya Mungu bila guilt. Usiseme sina sadaka, je, nitasimama mbele za Bwana? Mwingine anasema siwezi kuja kanisani kwa sababu sina offering. Mungu hajakwambia usikuje kanisani kwa sababu ya offering. We came to church because of fellowship.
Yes.
Ushirika, si kwa sadaka. Hiyo tunaonyesha appreciation yetu. Ikikuwa, glory to God. Ikikosa kukua, glory to Jesus. Hallelujah.
Amen.
Kini ambayo everything you want to obtain by yourself is not a gift, but a reward. But us tulipokea kama gift kwa sababu wao walikuwa wanatafuta kama reward, kama the wage, kama kitu ambayo lazima walipwe. Ndio maana Wafarisayo wanasema sisi tumetoa, tumefanya nini? Lazima Mungu atuhesabie mwenye haki. Mungu akaangalia hakuna haki hata moja mbele yenu. Hallelujah.
Amen.
If because the law ilikuwa if you break one, you break all. Romans 10 verse 1 up to 13. Romans 10 verse 1 to 13 ni refu kidogo, lakini lazima tuyasome. Hallelujah.
Amen.
Brother and sister, my heart desire and prayer to God for the Israelites is that may be saved. Unasikia? Wanaomba hata Waisraeli wakuwe saved, lakini wanaenda Israeli kuomba. Mimi nilikuwa nayo sana. Tunaenda mbele. Since they did not know the righteousness of God and sought to establish their own, they did not submit to the God righteousness. Wamekataa righteousness ya Mungu. Wamekataa kusubmit in the righteousness of God ambayo ameestablish, who is in Christ Jesus. Wanataka their own righteousness. You must, lazima Mungu wanaitafuta ambayo anawaita wapate kuokoka. Okoka. Acha kujitafutia haki kwa mwenyewe. Only Christ can justify you.
Amen.
Christ is the culmination of the law, so that there may be righteousness for everyone who believes. Biblia ndio inaongea. Christ, for anyone who believes, ndio unapata righteousness, not established by kile ambacho anataka kujiwekea mwenyewe. Moses writes this about the righteousness that is by the law. The person who do those these things will live by them. But the righteousness that is by faith say, do you say in your heart, who will ascend into heaven? That is to bring down Christ. Who? Or who will descend into the deep? That is to bring Christ up from the dead. But who does it say? The word is near you. Kababa. The word is near you, in your mouth. In your mouth. The word is near you, not the words. The word, masemo, maneno, iko kwa kinywa chako, si kwa matendo yako. The word is near you. It is in your mouth and in your heart. Na hiyo maneno ni nini? That is the message coming. Faith that you proclaim if you declare with your mouth Jesus Christ is your Lord, Karosaya, and believe in your heart that God raised him, Mama Shakaya, from the dead, will be saved. For it is with your heart that you believe and are justified, and it is with your mouth that you profess your faith and accept the word of God. Simple. Simple. Mambo Your mother, it's not your mother of your father, si kwa ndugu yako, you mwenyewe, wewe mwenyewe, will believe na confess, will you believe confess Jesus Christ, not confess your sin. You confess Christ because Christ became a sin for you. You confess Christ. Karosakaya. Thank you, Holy Spirit.
Amen.
I feel nimekuwa nasikia kuna vitu ina download katika my spirit.
Yes.
If you believe only, nini inafanyika? You'll be saved and be justified. That is simple. Biblia inasema hivi, inakwambia uvuke mara saba ili Mungu akujustify.
No.
Inakwambia ufikishe chini. No. Inakwambia is in your mouth.
Confess.
Just confess Christ. Believe in your heart. Confess in your mouth. Simple. And you'll be your sin are forgiven and you will be saved. Simple. Justification by faith. Anaomba Waisraeli wenye ambao wanaita kizazi ya Mungu wapate kuokoka because wanataka kuestablish haki in their own. Wewe ambao unataka kuenda Israeli na Mungu anakuambia tu Israeli ni wewe. Just believe in him.
Yes.
Believe in him.
Yes.
Thank you, Holy Spirit. Justification will not obtained by works. We obtain through Jesus Christ. Let us read Romans 4.
Amen.
Na tuko karibu kumalizia our teaching of today. Romans 4 verse 3 up to 4. Romans 3. Sorry, Romans 4 verse 3 up to 4. The Bible says, what does the scripture say? Abraham believed God and was credited to him as a righteous. Now, to the one who works, which are not credited as a gift, but is in obligation. Biblia inasema Abraham akaamini. Aliamini before the law. Aliamini before sheria ilipeana, before sheria ilipeana 430 years after. Walikuwa wapi? Huko Misri. Walipotoka Misri, ndio Musa akawapatia sheria. But Abraham katika kitabu ya Mwanzo, Biblia inasema aliamini Mungu. He believed not by his works. He believed him. Biblia inasema ikamcredited. Inamaanisha wakaupatia for free, kama mtu amepatia credit ya bure ya 50 bob midnight. Chukua, hujanunua, is a gift wamepatia, is for you. Imekuhesabia wa Mungu akahesabia righteous before God. Ndio Biblia inasema mwenye ambaye amepewa gift ni si wage, si salary, ni kitu ambayo amepokea si kwa matendo yake, is only a gift. So mimi na wewe, the times we believe Christ, we receive the gift of forgiveness. In that gift we are be justified through Jesus Christ before God.
Amen.
In him we are justified.
Yes.
In us he is our glorified. Amejitukuza ndani yetu, ndani yake tumekuwa justified. So the Bible calls us the righteousness of God in Christ Jesus.
Amen.
Not in church. In Christ Jesus. Let us read Zaburi 32 verse 1 to 2. Zaburi 32 verse 1 up to 2. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ni David ambaye alikuwa prophet, alikuwa Mfalme alikuwa anointed, alikuwa anaongea mambo ambayo yeye mwenyewe alikuwa ana understand that alikuwa anaongea the things ambayo ilikuwa true. Akasema ni blessed is the one who transgressions are forgiven. Blessed, baraka iko katika forgiveness of sin. Ndio maana Jesus said the forgiveness of sin must be put on in the law kwa dunia mzima. See the prosperity gospel, see the gospel of a demon, see the gospel of umehukumiwa, see the gospel of mania. No, the gospel, the forgiveness of sin must be preached in the world. The Bible says, blessed the one who was forgiveness of all transgressions are forgiven, whose sin are covered. Blessed is the one who see all who has seen the Lord do not account against them, and in whom the Spirit is not deceived. The word of God. Imetolewa aje mbele za Mungu to the church we believe Christ, because Christ became sin. So by him, me and you, we become the righteousness of God. Amen. The righteousness of God. So we can stand before God without blameless, so without blame, without condemnation, without a in the book of Romans 2, verse 21 up to 24, and the book of Philippians 3, verse 4 to 9. Romans 2, verse 2, Romans 2, verse 21 to 24. I read in the name of the Lord Jesus Christ. The Bible says, you then, oh, sorry. Let us read only Philippians 3, verse 2, verse 4 up to 9, because of time. Philippians 3, verse 4 to 9. Our last verse ya leo. Philippians 3, verse 4 to 9. Unaweza soma yote ukienda kwa nyumba, but let me read only verse 4 up to 9. I read in the name of the Lord Jesus Christ. Thou I myself have reason to such confidence. If someone else think they have reason to put confidence in the flesh, I have more. Hiyo ni Paulo ndiye anasema. Circumcised on the eighth day, of the people of Israel, of the tribe of Benjamin, a Hebrew of Hebrews, in regard to the law, a Pharisee. As for zeal, persecuting the church. As for righteousness based on the law, faultless. Verse 7. But whatever we gain to me, I don't consider loss for the sake of Christ. What is more, I consider everything a loss because of the surpassing worth of not knowing Christ Jesus my Lord, for whose sake I lost all things. I consider them garbage, that I may gain Christ, and be found in him, not having a righteousness on my own that came from the law, but that which I fulfill in Christ. The right in the book of Romans, righteousness by the works, walikuwa wanatafuta, haifai mbele za Mungu. Akasema, I find In Christ Jesus.
Amen.
Haki ambayo ninatafuta nipate ndani ya Kristo. Mpendwa, popote unaposikia sauti yangu, the time is now. Not to search, tutafute righteousness ama haki ama hiyo utakatifu kwa wewe mwenyewe, bali be in Christ. To be in Christ inabeba to accept his death, burial and resurrection. Unapoamini, unapokuwa ndani yako, akasema I find myself in Christ, not the righteousness by works according to the law, but by faith in our Lord Jesus Christ. Acha Mungu akubariki siku ya leo, tusimame katika miguu yetu. Pigia Yesu makofi.